Wakafukuzwa na kulikuwa na mvua, alafu unamwambia rais achukue kiboko aende anyoroshe hiyo watu. Ukiendelea, wafanyabiashara kutoka hapa Nairobi, kutoka mkoa wa kati wa Mount Kenya, wamefilisika, mali yao imeuzwa, imepigiwa kengele, hawana chochote. Alafu unamwambia rais wale watu vitu yao imeuzwa, achukue kiboko aende anyoroshe hawa. Unakuta kama ni hao viongozi wote tayari walifukuzwa bunge kwa kamati zote, alafu unamwambia rais achukue fimbo aende agonge hii watu. Ukipata wengine wametumiwa Kinoti, amehangaisha hawa, wametumiwa KRA, amehangaisha hawa. Tungetaka kumwambia Atwoli na Malala, hapa Nairobi, Mount Kenya, hakuna watu ya kuumizwa na rais. Wameumia ya kutosha, na hao wamekanyanga chini na rimu, na sasa kuwaumiza hao zaidi, labda kuua hawa, kwa sababu ni watu hawana chakula. Hawa mko na chakula. Na tena tungetaka kusema namna hii, our president, we love you and we care for you. We prayed for you, we voted for you. For people who never prayed for you, who never voted for you, to purport to advise you to come and persecute those who prayed for you and those who voted for you, you should not have such people in your meetings. You should not have such people near you. Ile wangekushauri kama ni washauri wazuri, wangekuambia ukuje uongee na hii watu ya Nairobi na watu ya Mlima Kenya, ujue ni kwa nini wanapiga BBI, ujue ni kwa nini wanakataa handshake. Na wangekuambia wanakataa kwa sababu kulingana na hao it is not a priority. Lakini kukushauri utoe kiboko, utumie ile mamlaka wamekupea kuwaumiza, hiyo ni mashauri ambayo imepotea. Your Excellency, Mr. President, you must keep away from such advisors. The commanders, the Murathes, the Atwolis, the Malalas of this world cannot be your advisors. All you need to do is follow the Jubilee Manifesto, follow the Constitution, and do the right thing. And if, Mr. President, you must get advice, in case you must get advice, when we look at the state of the economy, which is in ICU, this country is in ICU, is totally destroyed. If you must get some advice for whatever reason, then the person we think you can sit with is retired President Mwai Kibaki, akushauri vile ya kurudisha uchumi wa nchi hii vile ilikuwa. Because Mwai Kibaki alikuachia nchi nzuri, kila mtu alikuwa na pesa. Sisi tulikuwa na pesa. Huyo ndio mzee peke yake unaweza kaa na yeye akushauri, but not akina Atwoli, not akina Murathe, not akina Malala. Hawa wanakuambia uumize watu yako, wanakupotosha. Hawa watu walikuombea, walikusupport, wako na shida mingi, wameumia kwa serikali yako. Kuambiwa uwaumize zaidi ni makosa na ni kitu ambaye haiwezekani. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.